Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na ngoma ambayo ameitoa mtu mzima Harmonize Konde Boy akiwa ameshirikiana na Marioo. Ngoma inakwenda kwa jina la Naogopa, moja kati ya ngoma ambazo zimetoka hivi karibuni. Tunaweza kusema kwamba hii ni recently track kutoka kwake Harmonize na Marioo. So ngoma hii bwana imepokelewa vizuri, kusema ule ukweli, ngoma imepokelewa vizuri ambapo siku kadhaa tu zilizopita Marioo aliposti kwamba baada ya Harmonize kutease kwamba kuna kazi ambayo amefanya yeye na Marioo, Marioo akaja akatease pia kwamba anaachia hiyo ngoma, moja kati ya ngoma ambazo zitakuwepo pia katika album yake ambayo itatoka hivi karibuni. Sasa kwa mujibu wa baada ya ngoma hiyo kutoka, mafanikio ambayo imeyapata, kwanza tuzungumzie mafanikio and then tuzungumzie vitu ambavyo wadau wamekuja kuzungumza kuhusiana na ngoma hii. Ngoma hiyo hapo inakwenda kwa jina la Naogopa ambayo imepostiwa katika page ya YouTube ya Marioo, ambapo ngoma mpaka sasa hivi imekimbiza YouTube, imepick mpaka namba 2 katika trending tab ya YouTube ikiwa na views zaidi ya 500,000. Hiyo ni audio vision. Video bado haijatoka, lakini Harmonize ameisha tease pia kwamba video inatoka siku ya kesho. So kwa mujibu wa issue ambazo zimejitokeza bwana za hapa na pale, ni kwamba ngoma tokea itoke, ni kwamba imeachiwa katika platform zote. Ilianza kufika kwanza moja kwa moja ilivyoachiwa tu ikafika mpaka namba 4 on trending YouTube, and then ikaja ikashuka mpaka ikaendelea kupanda mpaka namba 3, lakini pia vile vile ngoma hiyo hiyo bwana ikaja pia ikafanya vyema zaidi katika mtandao wa Boomplay, ambapo ngoma hiyo imekimbiza pia upande huo wa Boomplay, na pia vile vile imegonga mpaka namba 1 katika zile top chart songs kwa upande wa Audiomack. Namba 1 ni ngoma ya Naogopa ya Marioo pamoja na Harmonize. Namba 2 ni ngoma ya Diamond Platnumz ya inakwenda kwa jina la Mtasubiri ambayo ameshirikiana na Zuchu, and then kuna Jay Melody Sugar, kuna Nawaza ya Diamond Platnumz namba 4, namba 5 Mi Amor ya Marioo. Lakini pia vile vile kwa upande wa platform nyingine kama vile Apple Music ni kwamba ngoma ya Naogopa pia imekamata namba 1, ambayo ni ngoma hiyo kama nilivyokuelezea ni kwamba Naogopa ni ngoma ya Marioo pamoja na Harmonize, and then namba 2 ikawa ni Fine ya Diamond, namba 3 ni ngoma Fresh ya Diamond Platnumz Focalistic na wengine kibao mondani, na namba 4 ikawa ni Calm Down ya Rema. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Lakini pia vile vile ni kwamba ngoma hiyo mpaka nilivyokuelezea sasa hivi imesha surpass views million, imesha surpass views 500,000 kwa upande huo wa YouTube, ikiwa trending namba 2 ambayo bado imeachiwa, iliyoachiwa ni audio vision, video inatoka siku ya kesho. So ye mwenyewe Harmonize bwana amezungumzia hilo swala kupitia Insta story yake pale juu, ameandika kuhusiana na hilo swala, amesema kwamba I told my brother Marioo TZ, hii ngoma inaenda kuingia kwenye damu ya mabosi zetu ambao wanasapoti kwa vitendo. Wapambanaji wanaoishi maisha ya kawaida kabisa ndio wanajaa kwenye show. Wakikupitisha hawa ndio basi tena, kauli ya wengi, kauli ya Mungu, video tomorrow. So hiyo ni issue ambayo ameandika mtu mzima Harmonize katika Insta story yake akiwa amemtag pale Marioo kwamba kuna video hapa inamuonyesha mshikaji anachanganya zege. Kwa hiyo katika hiyo video ya huyu jamaa ambaye anachanganya zege bwana, alikuwa anachanganya zege huku anasikiliza wimbo huo, kitu ambacho kimemfanya Harmonize aandike huo ujumbe kwamba hawa ndio mabosi wetu wanaotusupport kila siku, wakipitisha hawa ndio basi tena imepita, na hawa ndio wanaojaa kwenye show, mabosi wa hali ya kawaida kabisa. So hicho ndio kitu ambacho amezungumza Harmonize. Lakini pia vile vile huko mitandaoni bwana kumekuwa kuna story nyingi sana zikiwa zinaendelea kuhusiana na ngoma hii ya Naogopa ambayo ni ya Harmonize akiwa ameshirikiana na Marioo, ngoma ambayo kiukweli watu wameisubiria kwa muda mrefu sana. Tulikuwa tunaona kuna picha ambazo zinawaonyesha wawili hawa wakiwa pamoja, lakini tulikuwa tunaisubiri hii ngoma kwa muda mrefu sana, lakini imechelewa kweli kutoka tokea mwaka jana, lakini imekuja kutoka hivi karibuni. Na ngoma ndo hivyo kama nilivyokuelezea, imepata mafanikio makubwa, mapokezi ni makubwa, imefanikiwa sana, watu wameipokea vizuri. Imekuwa ni moja kati ya nyimbo pendwa sana katika game hii hapa ya Bongo Flava kwa hivi sasa. Sasa humu ndani bwana kuna wasanii wawili wakali. Tunafahamu kwamba Harmonize ana uwezo wa kuimba staili yoyote ile ya muziki, na Marioo pia the same thing, anaweza kugonga ngoma, anaweza kuimba nyimbo za mapenzi, kulalamika, kufurahi, anaweza kaimba nyimbo za bata, anaweza kuimba nyimbo za mapiano. Sasa humu ndani bwana wamekutana wakali wawili, amekutana Konde pamoja na Marioo.
Sasa kwa mujibu wa wadau huko mitandaoni bwana, wamekuwa wakizungumza maneno tofauti tofauti. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Kinasa Msukuma, yeye ameandika kwamba bwana, nilisema nitatoa neno kwenye hii ngoma ya Naogopa ya Marioo ambayo ameshirikiana na Tembo. Kiukweli kabisa ngoma ni kali sana na inavutia kuisikiliza muda wote, na humu ndani bwana Harmonize kaua sana, na hiki kionjo cha mwishoni ndio kaua shughuli yote. Kazi ikiwa nzuri yapaswa kusema na kusapoti pia, na kama kazi ikiwa mbovu inabidi pia tuseme, ila ili msanii atafakari wapi ameteleza na arekebishe makosa ili akifanya kazi nyingine iwe bora zaidi. Na Marioo angejua kama atafunikwa verse ya kwanza angempa tu Tembo. Bwana, tunaendelea kuenjoy mziki mzuri. So watu bwana wameanza kuzungumza wakidai kwamba Harmonize amemfunika vibaya katika verse zake, amemfunika vibaya sana Marioo katika hii ngoma ya Naogopa. Kila mtu amekuja kuweka maoni yake, lakini pia watu wengi sana wamezungumzia hilo. Kwa mfano kuna mtu mwingine hapa katika page ya Habari Trending bwana amesema kwamba bwana, kwa mara ya kwanza Totobadi kamezwa na Tembo. Bwana, watu wanasema hivyo kwamba kwa mara ya kwanza Totobadi amemezwa na Tembo. Akaja kuna mtu mwingine hapa anaitwa, huyo anaitwa Healthy Lines TZ, healthy_lines TZ. Lakini kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Cosmas Chakulanga anasema kwamba bwana mnapenda sana kuweka utimu, kwangu wote wamefanya vizuri, hakuna ubaya. Kuna mtu hapa anaitwa Hafidha Mtima anasema kwamba alafu kuna yule Angela wa Konde Gang na yeye pia akaua sana. Okay, huyu amekuja kufanya masihara. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Pendeza na Sabasaba amesema kwamba bwana, ndo nyimbo ya kwanza Marioo kafichwa kuanzia kwenye uandishi mpaka kwenye kuimba na Konde. Bwana, hii watu wanasema kwamba hiyo ndo nyimbo ya kwanza kabisa ambapo Marioo amefunikwa na mtu ambaye ameshirikiana naye. So uwezo bwana, levels ziko pale pale. Tunajua kwamba katika swala zima la uandishi, moja kati ya wasanii ambao wanasifika, wanafahamika kwa umahiri wao katika swala zima la kuandika bwana ni Harmonize. Yani utunzi ni Harmonize, hata melody pia jamaa yuko vizuri. So mashabiki bwana wanasema kwamba Marioo kafunikwa na Harmonize kwenye nyimbo yake mpya. Lakini pia vile vile Suma naye pia amepoza, amesema kwamba mashabiki wamesema hii ni mara ya kwanza Marioo kufunikwa kwenye wimbo. Yani kafichwa sana na Harmonize. In short, Hamo kaupiga mwingi kupita Marioo kwenye hii ngoma yao mpya. Je, ni kweli au si kweli? Bwana, watu wamekuja kutiririka hapa, maoni ni mengi kweli kweli kuhusiana na swala hilo. Kwa mtu mwingine kiukweli Hamo mikono juu, humu ndani amemfunika vibaya, anaitwa Jeshi_store. Kuna mtu anaitwa Ave Buzi Vurugu amesema bwana, kiukweli vina na mizani ni babu kubwa, Harmonize ametisha. Kwa mtu anaitwa Youngest_support amesema bwana, Hamo kwenye hii ngoma alikuwa mtoa maelekezo moja kwa moja ili kutoa kitu bora. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Abi Vurugu amerudi sema, amesema kwamba kajamaa kama vile hakusoma mashairi ya Kizaramo kwenye Kiswahili yanapinduka tu, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba kiukweli sasa Harmonize ni msanii, sasa Harmonize si mnajua ni msanii mkubwa. Wizi amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Janet Sengerema 35 amesema mwanajeshi kambeba sana Marioo humo mno, yani huyu jamaa anaimba jamani. So hayo ni maoni ya wadau kuhusiana na hii ngoma mpya ya Naogopa ya Marioo ambayo amemshirikisha Harmonize. Ukiwa kama mdau, kama umesikiliza ngoma unahisi kwamba nani kamfunika mwenzia au wote wamefanya poa, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.